Bajeti nani? Bajeti anayepanga ni huyo. Ukiona mtu anafanya biashara anaendelea, ndo anayejua kupanga bajeti vizuri, sio wewe unayeweka mikono mfukoni. Wewe unajua kupanga bajeti ya upigaji. Sikia, siku moja kina Msigwa na Heche na Sugu wanasema, wewe unamweka mtu darasa la 7 akapange bajeti, akatunge sheria. Atatunga sheria gani? Ndio maana hawaongeagi kitu kwenye sheria. Tunapotunga sheria, sheria za kisomi zinatungwa kwa kusudi la kufilisi na kuumiza watu. Mtu yoyote unayejua na anafanya biashara na kuendelea kihalali, huyo ndiye kihalali, huyo ndiye anayejua sheria za kuendesha maisha. Mtu yoyote anayelima, anayeendesha miradi yake, kazi zake, zake alizobuni mwenyewe, alizoziendesha mwenyewe na kuajiri wengine, huyo ndiye anayejua sheria. Sheria sio nyie, sio aliyetoka chuoni anayejua Kiingereza, sio anayejua kusoma vitabu vya wazungu. Sheria ni yule anayeweza kutunga sheria vizuri, ni yule anayeweza kuendesha miradi yake vizuri, kuendesha familia yake vizuri. Mke wake anamfurahia kwamba nina mume, mume anamfurahia kwamba nina mke. Sio huyu mtu kwa mke ni kichomi kwa vile alivyo malaya wa kuokoteza wanawake huko nje. Huyu mwanamke ni kichomi kwa mume wake kwa jinsi alivyo malaya, ni mtu ambaye anajiona mimi ninavyo, ajali. Huyu ndo akatunge sheria. Atatungaje sheria ya utu? Ameshindwa kuwa na utu hata kwa mume wake na kwa familia yake. Eti wa darasa la 7, mtu anayejua tu kusoma na kuandika hawezi kutunga sheria. Wasio hao ambao hawajasoma sana ndio wanaoendesha vizuri sana familia zao, ndio wanaoendesha vizuri sana miradi yao. Ukishaona mtu anaendesha vizuri familia yake, miradi yake, biashara yake, ujue huyo anajua kutengeneza vizuri sheria za kuendesha maisha. Lakini sio mtu hata familia yako huwezi, miradi yako huwezi, unaenda kutunga sheria za kufilisi wazalishaji ili wewe uishi bila kufanya kazi. Sheria za uporaji, utapanga bajeti, utapanga bajeti, umeshindwa kupanga bajeti ya maisha yako. Unaweza ukapanga bajeti wewe, bajeti ya maisha ya wengi. Umeshindwa kupanga bajeti ya maisha yako, unaweza ukapanga bajeti ya wengi wewe? Unaweza ukatunga sheria zenye utu kwa ajili ya kunufaisha wengi? Si ndio hii misheria inatungwa tungwa tu, inatungwa tungwa, haijali tu kwamba misheria ya kodi ni unyanyasaji, si mashine za EFDs, ni vya unyanyasaji tu, unyanyasaji. Elimu hiyo ikusaidie kutoa pesa, kuzalisha pesa nje na kukamua pesa iliyo tayari. Udongo ndo ziwe pesa, maji yawe pesa, wanyama wawe pesa, mawe ziwe pesa, gesi iwe pesa, mafuta yawe pesa, vile ndo viwe pesa. Huo ndo usomi. Usomi unaangalia pesa ambayo kazalisha mwenzio, unasema hii ndo iendeshe nchi. Wewe umeenda umedanganywa danganywa na wazungu kwa elimu, umedanganywa, kumbe wanakuingizia roho mbaya ili ujue kufilisi nchi yako. Inaingiaje roho mbaya? System yenyewe ya kusoma, system yenyewe ya kusoma. Huyu mtoto tunamwaisha tangu mwaka wa kwanza mpaka miaka 20, anawahi kwenda shuleni asubuhi, hataki, anaamka tu, anavyoamka tu pale anasema iko siku nitafidia. Utu ndo unatoka pale. Anaenda shuleni huko, anachapwa, anawaishwa, anakalishwa darasani masaa mengi, anabebeshwa midaftari mingi. Humo ndani anasema tu kuna siku nikipata nitafidia. Ndio maana akipata kazi ni kuangalia tu atapigaje, atapigaje, na kama sio atapigaje, atalindaje kazi ili hata kama bosi wake au walio chini wanapiga, yeye ahakikishe kazi yake iko salama. Hawezi kuwa na utu.